Bal walakad balaghat inayatu lislami bilhifadhi ala al-amni, bali umefikia kiwango Uislamu juu ya kutaka kuhifadhi amani na kuilinda amani, bi an harrama kulla ma yu'dhi almuslimina, kwa kuharamisha kila kitu ambacho kitakuwa ni sababu ya kuwaudhi Waislamu, fi turuqihim, katika njia zao wanazopita, wa aswaqihim, na katika masoko yao wanayofanya biashara, kuuza na kununua, wa mawadhi'i hajatihim, na sehemu ambazo za kwenda kutekeleza na kukidhi haja zao. Uislamu umekwenda kutoa msaada mkubwa wa kuhifadhi amani katika sehemu hizo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, idha marra ahadukum fi masjidina, pindi anapopita mmoja wenu katika msikiti wetu, au fi suqina, au katika soko letu, wa ma'ahu nablun, na yupo na mshale. Nafikiri kila mmoja anajua mshale. Kuna ule upinde, alafu kuna ule mshale ambao unawekwa kwenye upinde, huwa unavutwa kwa ajili ya kumpiga mnyama au kwa ajili ya kumpiga mwenzako ikiwa mnapigana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi mmoja wenu anapopita kwenye msikiti wetu au kwenye soko letu, hali ya kuwa amebeba ule mshale wake, faliyumsik ala niswaliha, basi na aushike ule mshale sehemu ya makali, ile sehemu ambayo kwamba ina kile chembe kile, basi anatakiwa aushike mshale kama ule. Au qala, au Mtume akasema faliyakbid bikaffihi, na auzuie na kiganja chake, yani sehemu ya makali unatakiwa uzuie kwa kile kiganja chako. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema maneno hayo? An yusiba ahadan minal muslimina minha shay'un, isije ikafikia mahala ikatokea bahati mbaya kwa kule kutembea na mshale wako ukaweza kumdunga mmoja katika Waislamu. Angalia Uislamu jinsi unavyopenda amani. Lakini leo maal asafi shadid, watu wawili wanatwangana ngumi, mmoja kazidiwa, kama nyumba iko karibu, anaingia ndani, anatoka na nini? Anatoka na kisu, anatoka na panga, anamwambia leo utageuka kuwa kitoweo, leo utageuka kuwa nyama leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu ni amani na Uislamu unapenda amani. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1775, Muslim kaipokea kwa nambari 6665.